Karibu tena mtazamaji, mimi ni nahodha wako Sofia Ali Amuhaya, na tuko kwa studio na ambaye ni expert kwa uuzaji na utangazaji almaarufu Sales and Marketing, James Waweru. Unaendeleaje? High five.
Naendelea salama kabisa. Asante sana.
Umechelewa, tumekungoja lakini umefika.
Ni hali ya biashara ya Nairobi.
Karibu sana.
Lakini
Sasa labda tukiharakisha tu kidogo, manake mwelekezi wangu Jackie ananiambia Sophie, hauna wakati. Hebu labda utuelezee tu kidogo sales and marketing ni nini?
Sales and marketing ni ulingo wa ofisi ama biashara unao fanya kazi na kuujuzi ama kusaidia ama kufikisha maneno au bidhaa kwa soko.
Mhm. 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 Ndio. Aha. Aha. Aha.
Soko yako inaweza kuwa soko ya kitu chochote ulicho nayo, lakini ni ujuzi huyo na ufanyikazi huyo wa kufikisha bidhaa na vitu katika soko lako.
Aha. Ndio. Aha. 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 Yeah, unaweza kuwa unauza bidhaa aina yoyote, na tukisema bidhaa haimaanishi tu labda viatu, viazi, inamaanisha kitu chochote, hata kwenye mtandao, hiyo pia ni bidhaa.
Mm, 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 mm.
Labda kama una tovuti, hiyo pia ni bidhaa.
Eh,
Ndio.
hata pia kutembelea daktari ni bidhaa kwa sababu daktari si kama wafanyikazi wengine, yeye anakugojea uje ukiwa unahitaji daktari.
Ehe. Hiyo pia ni bidhaa. Ndio. Mhm. Ndio. Aha.
Pia huyo daktari venye anakutibu, venye anakuangalia, zile dawa anakupa, unatoka hapo unajipeleka kwenye duka la dawa chemist, unachukua dawa hiyo yote, au venye pahali wanajiweka, pahali wakifungua milango, wakifunga, usafi, hiyo yote ni sales and marketing.
Aha. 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 Ndio. Aha.
Yeah.
Sasa unajua kuna watu wengi humu nchini sana sana vijana wanajitokeza, wako na vitu ambavyo wanataka kuuza ama wanataka kujiuza wenyewe, labda wana talanta fulani, mtu anataka kujiuza lakini hajui aanzie wapi.
Mm, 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 mm,
Mtu anaanzia wapi haswa akitaka kujiuza kwa labda njia yoyote ile, na pia kuna njia aina gani ambazo zinatumika kujiuza kibinafsi na katika biashara?
mm. So hilo ni swali nzuri.
Mhm.
Sasa kwa vijana naweza waambia, kitambo watu walikuwa wanatumia magazeti, wanatumia runinga kama hii ya TV47, wanatumia redio, lakini siku hizi kuna kitu inaitwa digital media.
Ndio. Aha. Mhm. Ndio. Aha. Mm. Aha.
Yeah.
Ndio.
Digital media ni ukiwa na ukurasa wako kwenye Facebook, Instagram, uko na Twitter, uko na website, yeah.
Mhm. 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 So njia zimegeuka, hatutumii njia za kitambo kama vile kujitangaza kwenye redio peke yake au kwenye televisheni ama kwenye magazeti peke yake.
Njia zimegeuka si
Sasa kuna njia zingine kama vile kujiuza kwenye mtandao.
Exactly.
Aha.
Sasa kwenye kenye kimefanya si kugeuka haswa ni kuongezeka.
Mhm. Mhm.
Zimeongezeka zikakuwa nyingi sana, nyingi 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 sana.
Mhm. Mhm.
Lakini kwa vijana, haswa vijana wanaoanza biashara na wanao hata ukiwa na kampuni kubwa, digital media, sana sana social media, ndio mahali mwendo na ndipo pazuri pa kuanza, kwa sababu unaweza anza kufanya uuzaji ama utangazaji wa bidhaa zako bila ndururu.
Mhm. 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 Mwendo. Mhm. Aha. Mhm. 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 So tuseme kama unataka kuanzisha biashara yako na unataka kujiuza kwenye mtandao, kuna pesa ambazo unahitaji kulipia.
Kunazo inahitaji na kenye
Mhm. Manake nauliza hilo swali, samahani kukukatiza kidogo.
Haina shida ya.
Nauliza hilo swali manake kuna wale vijana ambao hawajui waanze vipi na wakijitosa kwenye mtandao wanajipata kwenye hali ngumu, manake wanapata watapeli kule ndani na wanatapeliwa sana.
Wengi.
Sasa kama unaweza muadvise vipi ule kijana?
Vizuri.
Mhm.
Sasa kwanza ukianza na ukifungua ukurasa wako na page katika mtandao wa Facebook.
Mhm. Mhm.
Acha ndapatiana examples na mtandao wa Facebook.
Mhm.
Ukifungua ukurasa wako, hakikisha usifungue kama mtu, unafungua kama biashara.
Mhm. Mhm. Aha.
A Facebook page ya biashara.
Mhm. Mhm.
Pia WhatsApp, kuna WhatsApp ya kibinafsi na kuna WhatsApp ya biashara.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zinaitwa Facebook Business ama WhatsApp Business.
Mhm. Mhm.
Ukifungua mtandao huo, tayari Facebook na WhatsApp wanakuanga wameweka mikakati na miradi kadha wa kadha ndani ya hizo ukurasa Kukujulisha na kukueleza na kukuonesha jinsi mambo yanayofanyika.
Mhm. Mhm. Jinsi. Mhm.
Ukiangalia nyuma, ukienda unaona kitu, kuna kurasa unaitwa Facebook Insights.
Mhm.
Na Facebook inakuanga imeshikana na Instagram.
Mhm.
Ukifungua Facebook unaweza kutoka hiyo huo ukurasa, unaweza fanya pia kuuzaji wako na utangazaji wako katika Instagram.
Aha. Mhm. Ina faida lolote?
Sana, kwa sababu sana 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 tuko na karibu Wakenya milioni 5
Ndio. Milioni 5 ambao wanatumia mtandao
ambao wanatumia mtandao wa Facebook.
wa Facebook peke yake na mtandao zingine.
Mtandao zingine Instagram ni karibu milioni 1 hivi.
Mhm. Ah, kwa hivyo ni vizuri kama wewe ni kijana au unaanzisha biashara, wewe ni Mkenya unaanzisha biashara yako, ni vizuri uanzie pale.
Ni vizuri. Ndiyo. Uanzie hapo, anzia hapo.
Aha. Mhm.
Ukiwa na namba ya simu, uko na namba ya simu moja, usibadilishe badilishe namba za simu, ati hii ni ya kuuza unga, hii ni ya kuuza magari, hii ni ya kuuza mashamba.
Ndio. Moja. Muda kila wakati. Ehe. Nguo. Ndio.
Hapana, kuwa na namba moja na ukuwe mtu mwaminifu.
Aha. Mhm. Mhm.
Ukiwa na hiyo namba moja, unachukua namba zenye zote uko nazo, weka katika WhatsApp.
Mhm. Ehe. Ehe.
Kama ni 3,000 au ni customer 3,000, kazi yako tu ni kuwarushia tu, bidhaa zimefika.
Ndio. Aha. Nina swali, ndio, nina swali labda tutaendelea utuelezee zaidi, lakini swali langu moja ni kwamba hivi karibuni serikali ilianzisha au KRA ilisema kuwa itakuwa inawatoza wale ambao wanauza bidhaa zao kwenye mtandao.
Kwa hivyo
Sasa watakuwa wanatozwa hiyo tax. Vipi, una lipi la kusema kwa hilo?
Maono ni mawili.
Ndio.
Ono la kwanza ni mwanabiashara anaweza fikiria ni serikali inataka kumuibia pesa, lakini Kenya serikali pia inafanya ni hizo pesa zinarudi katika nchi letu kujenga nchi letu.
Ndio. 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 Mhm.
Hiyo ni la kwanza.
Mhm.
La pili,
Mhm.
kukiwa na ushuru, biashara zinakuwa kitu inaitwa formalized, zinakuwa biashara za kuaminika, kwamba kabla ukuwe unalipa ushuru, kuna vitu mbili tatu hivi zinafanya unafaa kutimisha kabla umeanza kulipa ushuru.
Aha. Yes. Aha. Ndio. Ndio. Aha.
Kenya inafanyia biashara ni inachukua wale wanaofanya ukora na uchezo kwanza nje.
Ah, inawatoa. Mhm.
Sasa wenye wanafanya kazi biashara safi, biashara ya uaminifu, ukilipa ushuru
Ndio. Aha. Aha.
wanabiashara wa kwenye sekta hiyo, kama ni ya nguo na wanauzanga nguo kwenye mitandao ya Facebook na Twitter na Google pia ni kubwa ingine sana sana sana.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Aha.
Kwanza mnakuwa wale wasafi, mnaweka kabla hao wengine wametimiza mahitaji ya KRA, watakuwa wengine wamefunga, wengine wameenda.
Mnawekwa katika kiwango. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio.
Yeah, hilo la pili.
Aha.
La kwanza. La pili ni utakuta kwamba soko litakuwa sasa linaamini biashara za mitandao.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna watu ambao hawana duka, kuna watu ambao hawana ofisi, wako tu na simu, nyumba, kanyumba kadogo kwao nyumbani, store kubwa imejaa bidhaa.
Mhm. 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 Ndio. Ndio. Ndio.
Hao ndio wanao siku lengo, lakini wanataka kujulikana na serikali ili walipe ushuru, wasaidie nchi.
Aha. Walipe ushuru ili aha.
La pili ni wajulikane.
Mhm. Ndio.
Ni vizuri serikali ikijua hao wanabiashara wako wapi, ili kama kuna kitu kama census venye imefanywa, ili pesa zigawanwe venye watu huko.
Ndio. Aha. Mhm. Ulifanywa census wewe?
Nilifanywa census mimi sasa kwa saa 7 za asubuhi mara moja tu.
Ulihesabuliwa mara ngapi? Ah. Sawa.
Kwa hivyo
Ndio.
ni vizuri watu wajue hivyo. Kwa mwanabiashara na kipesa itakuwa tuseme itakuwa kwenye mwanabiashara na mnunuzi wote wawili, of course pesa itahitajika kwenda juu kidogo, kwa sababu kama mnunuzi utalipa VAT, kama muuzaji utafanya tax returns, ndio useme hiyo VAT yenye umelipwa ni ngapi ili upatie serikali.
Mhm. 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 Ndio. Aha. Mm. Mhm. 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 Serikali. Ah.
Kwa hivyo ni nzuri na mbaya at the same time, lakini ile mzuri ni kwamba sasa biashara zikiwa za zikiwa na KRA zinakuwa biashara za kuaminika.
Aha. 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 Mhm. Mhm.
Kwa hivyo, kwa sababu kama kuna kitu moja haipo sana katika ulingo wa internet ni kuaminika.
Mhm. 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 Mhm.
Unaweza kuwa umeweka duka lako Sophie Fashions, lakini hatukuamini, tunasema hizo ni nguo za China, lakini unaona Gucci, unasema Gucci ya China.
Mhm. Ndio. Ndio. Gushi. Aha. Aha.
Kabla umefanya hizo mikakati zote ndio ujulikane, watu wajue kwamba wewe ni mfanyabiashara safi halisi, utakuwa labda umefanya biashara miaka 2, miaka 3.
Aha. Ndio. Kwema. Halisi. Mhm. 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 Mhm.
Na pia kenye kitu kingine pia ni ukianza biashara, kaa kwa hiyo biashara.
Mhm. Mhm.
Hakuna kampuni zenye zimefanya biashara miaka mingi dunia hii ni zile kampuni zinafanya kitu moja.
Ndio. Ndio. Aha.
Coca-Cola, ushaiona maziwa ya Coca-Cola?
Aha. Hapana. Sijaona maziwa.
Safaricom,
Safaricom haiwezi kuwa wanauza maziwa au maji.
Safaricom kazi yao tu ni mambo, hujaiona maziwa ya Safaricom ama chokoleti za Safaricom?
Ndio. Usianze kuwapatia ideas. Unaweza pata kesho tunauza maziwa za Safaricom. Ndio.
Safaricom milk.
Mhm.
Kwa hivyo biashara, ukianza biashara na unajua kwamba unalipa ushuru, kaa kwa hiyo biashara.
Mhm. Ndio. Ndio. Sasa swali moja ni je, kuna ule hilo somo la uuzaji au sales and marketing. Je, ni somo ambalo unaweza advise au kumwelekeza yule ambaye anataka kujihusisha na hiyo biashara?
Kweli, kweli, hiyo ni swali nzuri.
Ndio.
Masomo yapo mengi sana, mengi sana.
Ndio. Mm.
Ukiangalia katika mashule mengi, NIBS College, hizi college zingine za hapa na pale, University of Nairobi, utakuta course kubwa kubwa na ndogo ndogo za sales and marketing, kwa sababu ni kosi ambayo ilifanywa sana miaka ya 990, 908, zilifanywa sana sana sana, zilikuwa na watu wengi sana ambao walienda kufanya sales and marketing.
Mhm. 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 Ndio. Ndio. Mhm.
Kwa hivyo kusoma ni muhimu.
Ndio.
Ukipata kwamba mambo ya kwenda class ama darasani ni ngumu, una masaa, biashara ni wewe mwenyewe, unaweza enda katika internet, unasoma online.
Aha. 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 Aha.
Ukienda mahali panaitwa LinkedIn,
Aha. Aha.
LinkedIn kuna kosi hapa, course ndogo hapa na pale, unaweza fanya, unaweza jihusisha, unalipa pesa kidogo, kama ukiwa na elfu karibu 10, 20,000 hivi, utafanya course mzuri ambayo iko na cheti mwisho
Ndio. Mhm. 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 Ndio.
hiyo darasa, na utapata na utasoma katika mtandao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini mambo ya uuzaji na utangazaji, sales and marketing, mahali pazuri pa kusomea ni kwa kazi, learning on the job.
Mhm. Ndio. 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 Aha.
Unaouzia watu, unakuja na ukuja TV47 na wauzia mandazi, kesho mtaniambia mandazi zako ziko na mafuta mingi, naenda napanguza mafuta, kesho mnaambia mandazi ni ndogo, naongezea.
Aha. Aha. Mhm. Unapunguza mafuta. Aha. Aha. Unaongezea kiasi.
Kesho kutwa mnasema mandazi ni sawa.
Ni sawa. Aha.
Sasa unajua kwamba unajifunza ukiwa biashara, alafu pia unajiezesha ujuzi katika masomo kwa shule au kwa mtandao wa internet.
So ni kitu ambacho unajifunza ukiwa katika biashara. Aha. Mhm. Ndio. Ndio. Aha. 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 Labda tu changamoto ambazo mtu anaweza pitia katika biashara aina hiyo ni kama yapi?
Haya ni mingi.
Mhm.
Ya kwanza ni pesa ya sales and marketing inaweza kuja kwa haraka
Aha.
na wakati mwingine inapotea.
Ndio.
Ikija kwa haraka, usiwe wa kwanza kukimbia kwa duka la gari kununua gari.
Ah, si hivyo ndio vile vijana wa sasa wanafikiria maisha tu, nikipata kazi mimi, kitu cha kwanza kununua gari. Aha.
Kitu ingine naonanga wengi wakifanya, unatupa kabambe, unaendea iPhone 11.
Aha. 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 iPhone. Kweli?
Hiyo ni simu ya shilingi 200,000, uonekane, na inafanyika.
Ndio uonekane. Lazima ujiweke pahali katika society. Aha. Mhm.
Kuna wenye wanafanya.
Unajua jamii inakuangalia kabisa, inasema James huyu anafanya katika kampuni kubwa ya Safaricom na bado anatumia simu aina gani?
Unaona
Sasa wewe unajua.
tumia tumia.
Ndio.
Kama maisha yako unaishi one bedroom hapo Ruaka, ishi huko mpaka ujenge.
Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Usitoke one bedroom uende 2, uende 3, jenga 4.
Ndio. Aha. Aha.
Usikimbilie mali kwanza.
Aha.
Biashara ya pesa ya biashara inafaa kurudi kwa biashara.
Aha.
Hivi ndio biashara inakuwa na ukuzaji.
Ndio.
Hivi ndio biashara inakuja inakuwa biashara kubwa.
Aha.
Eh? Hakuna mtu ambaye anatoka hapa anaenda Runda unachukua unalipa rent ati kwa sababu biashara sasa imeshika.
Mhm. Ehe. Aha.
Hapana. Na biashara ikiwa chini, hiyo akiba ulioweka, uliorudisha kwa biashara, ndio itakuwa na itakupatia tuseme kama buffer, comfort zone, mahali mazuri ya kulalia biashara ikipumbuka.
Aha. Mhm. Aha. Ikiwa chini. Aha.
Tunaenda juzi juzi jana,
Mhm.
wanabunge wetu wamesema kwamba lazima turudishe ushuru, urudishe interest cap wametoa.
Ndio. Aha. Aha. Aha.
Kwa hivyo sasa venye itafanyika ni utakuta sasa interest rate unaopewa na benki ukienda kuchukua loan itakuwa na uwezo wako wa kulipa.
Mhm. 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 Ndio.
Si ati kila mtu fua nyinyi wote ni ukiwa mdogo ukiwa mkubwa.
Aha. Ndio.
Ndio maana kama leo serikali imesema kwamba wanaomaliza shule watakuwa wanapewa CRB certificate free.
Mhm. Mhm. Ah,
Nimesoma leo hivyo kwa mtandao.
kweli.
Mimi napenda ujuzi.
Hiyo inamaanisha nini?
Hiyo inamaanisha kwamba ukiwa CRB certificate, ukienda kwa bank utapewa loan.
Ukipatiwa CRB certificate. Aha. Aha.
Ukiharibu loan,
Ile barua inachukuliwa.
hiyo barua inachukuliwa.
Aha.
Ukiweza kulipa vizuri, unaendelea kushukisha interest rate yako.
Aha. Ah.
Kwa hivyo inasaidia sana.
Aha.
Ukipata pesa ikiwa mzuri, weka akiba.
Aha. Ndio. Ndio.
Ikiwa mbaya, tumia hiyo akiba.
Ndio. Aha. Aha.
Usiwe unakimbia kimbia hapa, kwa sababu ukiharibu hivyo unaharibu bank, ushuru ikiingia unaharibu ushuru.
Mhm. Ndio.
Ukiwa na familia, familia iko na njaa.
Aha.
Kwa hivyo hiyo balance ya kuhakikisha biashara imekuwa mzuri ni ikiwa juu kaa chini, ikiwa chini pandisha juu kidogo.
Okay. Aha. Aha. Okay. Sawa, mwelekezi wangu anatuambia muda unatuonyesha kisogo, lakini labda kwa labda tu kidogo tu kwa kidogo tu laini mbili, neno la mwisho ni lipi unaweza kutuelezea?
Ni kusema kwamba nchi hili letu la Kenya liko pahali pazuri pa kufanyia biashara.
Ndio. Aha.
Kwa sasa mambo manakaa magumu.
Mhm.
Ukianza biashara labda upati mapato ambayo unatarajia.
Ndio.
Lakini ukianza biashara usiwache.
Mhm. Ndio.
Jaribu sana juu chini, omba Mungu.
Aha. Mhm.
Ujaribu juu chini, usiwache hiyo biashara.
Mhm. Mhm.
Ukianzisha, si lazima uanze ikiwa kubwa, si lazima uanze ikiwa ndogo, si lazima uanze ikiwa katikati.
Mhm.
Anza.
Mhm.
Alafu pole pole.
Mhm.
Enda pole pole, lakini usisimamishe.
Mhm.
Usisimamishe kwa sababu pahali mambo yatafunguka na ulishafunga biashara, utakuta labda ulifungia kwa mlango wa pahali patafunguka.
Mhm. Mhm. Ndio. Ndio. Aha.
Hiyo ndio naweza ambia watu, ukianza biashara endelea nayo, usisimamishe, endelea, endelea.
Aha. Ndio. Aha. Aha. Aha.
Siku moja ukiwa biashara mwaminifu, biashara yako itakuwa kubwa na italeta mapato mazuri.
Aha. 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 Ah, asante sana James.
Asante sana.
James amekuwa yeye ndiye amekuwa mtaalamu wetu na amekuwa akituelezea mengi kuhusu utangazaji na uuzaji au sales and marketing. Tumeshukuru sana. Natumai watazamaji wetu wamepata neno moja au mbili ambayo itawafaidi katika maisha yao ya kila siku. Asante sana.
Asante sana.
Mimi nimekuwa nahodha wako Sofia Ali Amuhaya, tukutane kesho.